Bwana kwema.
Alhamdulillah.
Nimeambiwa content hii hapa.
Kibandiko maarufu.
Kibandiko.
Itauza.
Itauza eh?
Itauza sana.
Haya, kibandiko nipe hayo mambo ya kuuza hapa. Mmemchabanga Mashujaa 2-0 Chama baba.
Mwamba Lusaka. Yeye ndo namba 10 original. Hao wengine watakuja tafananishwa na Chama na Chama, lakini Chama atabaki kwa Chama. Ndani ya miaka 5 6 tujawahi kumpata kiungo namba 10 Tanzania zaidi ya Chama. Hao wengine wanakuja wanafananishwa, wanaweza wakasogea, lakini Chama Chama.
Kwa bwana Kibandiko anasema kwamba Chama atabaki kuwa Chama, hakuna mwingine ambaye atakuja kuwa kama Chama.
Serious ndio ilivyo.
Sasa wale wanavyofananisha Chama, Pacome, Pacome, Chama, yani kuna ule mjadala huwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nini?
Unajua furaha ikizidi sana unaweza kufanya maamuzi ambayo hayapo. Kwa hiyo wenzetu upande wa pili wana furaha zaidi. Lakini Chama huwezi kumfananisha na mtu kama Pacome. Chama ana misimu 5 6 Tanzania, yuko kwenye kiwango chake kile kile. Namba 10, na katika wachezaji ambao watano wanaoongoza ufungaji bora wa ligi ya klabu bingwa Afrika kwa muda wote, katika wachezaji watano Afrika Chama yupo. Ya, sasa huwezi kumfananisha Chama na Pacome kwa kitu gani?
Mbona kama Pacome unamchukulia kama mdogo sana, lakini anauasha sana kule kwao.
Nisikize vizuri, Pacome sawa kauwasha vizuri, hatukatai, umeona? Lakini kiwango cha Chama kila mtu anakijua, si ndio? Mpira si takwimu.
Mtaalamu.
Chama ya Mwamba Lusaka, mtu wa ukweli. Ya.
Kaokoa jahazi 2-0 zote nyavuni yeye.
Kawaida yake kutupeleka robo finali, anatupeleka mambo mazuri Chama lazima tufanyie kwa sababu ndio timu ya maisha yake. Haya mambo mengine yanaongeleka, sijui Chama anaenda huku, Chama hivi, lakini Chama atabaki Chama.
Kumbe kuna maneno ambayo anasema Chama anaondoka Simba.
Ndio wanavyoongea wapambe wa upande wa pili. Lakini Chama amekuja Tanzania kwa sababu ya kuitumikia Simba. Hana klabu nyingine.
Kama hatacheza klabu nyingine hapa Chama mpaka anastaafu au?
Ndio klabu ya maisha yake Simba. Kwa hapa Tanzania, klabu ya maisha yake Simba.
Unasema ndo klabu ya maisha yake.
Yeah.
Wachezaji huwa wanahama ujue bwana.
Hata kama anahama. Kwa hiyo kitu gani ndio kinachofanya Chama atoke Simba aende upande wa pili?
Labda maokoto, anataka tu kuhama timu akabadilishe upepo, mazingira.
Haiwezekani, kwa sababu hata Messi hajahama Barcelona, amehama kwa wakati ambao alihitaji yeye, sio kwa sababu ya maokoto. Katika watu matajiri Tanzania, Simba ni watu matajiri.
Kumbe
Serious. Simba ni watu matajiri.
umepimaje?
Kawaida unaonekana kwa sababu angalia washabiki wa Simba na Yanga vitu viwili tofauti. Sijui umeelewa?
Mashabiki wa Yanga wakoje?
Si unaona mambo yao kelele nini nini, wanafanya mambo ambayo sio tofauti na Simba. Yaani umri wangu mimi uniambie niweke bleach, sijui nipake nini sijui.
Kwa hiyo tofauti ni kwamba mashabiki wa Yanga kuweka bleach. Ninyi wa Simba hamwezi kuweka bleach.
Vingi vingi, yani hata huruka. Unajua binadamu tumeumbiwa huruka. Umeona? Huruka ya watu wa Yanga na watu wa Simba tofauti. Sisi tumepoa. Sijui umeelewa? Kwa sababu vitu vizuri tushavizoea. Hamna kigeni kwetu, ndio maana kila kitu sisi tunakichukulia simple. Yeah.
Sawa bwana Kibandiko, tuzungumzie sasa mchezo wenyewe wa leo ulivyokuwa pale na Mashujaa, lakini nao wamewatoa jasho.
Kawaida kwa sababu ligi ndio inaenda mwishoni. Timu za chini zinataka kujipambanua ili zisishuke daraja. Na sisi lengo letu ni ubingwa, japo pointi 7 ni nyingi za watani zetu, lakini tutapambana. Kwa sababu lengo ni mapambano. Yeah.
Kwa hizo alama 7 unaona kabisa ubingwa una nafasi unayo.
Ubingwa naweza tukapata ubingwa, lakini kwa asilimia chache. Maana kwenye 100 tunaweka asilimia 30 tunazo za ubingwa.
Na asilimia 30.
Sitini tuna 30 tunazo.
Kwa 70 zote kwa mtani wako Yanga.
Tunaachia upande wa pili kwa sababu pointi 7 mpinzani wako wa jadi mechi zimebaki 11 sijui 10. Kudondosha mechi 3 2 ni ngumu. Ni ngumu ya, kwa sababu wenzetu wanapambana. Ya, kwa sababu wenzetu wako kila sehemu wako pamoja. Kuanzia ya.
Nyie kidogo hamko pamoja.
Yes, unaona? Kwa sababu unajua mpira ni mchezo wa wazi. Umeona? Mpira ni mchezo wa wazi. Kitu unavyokuwa kimoja kinaonekana. Ya.
Mna shida sehemu gani nyie?
Sisi tuna shida upande wa uongozi, uongozi mkuu.
Uongozi mkuu una shida gani? Kwani wao ndo wanacheza uwanjani hapa?
Yaani nyumba ni msingi. Nyumba yake ikiwa na msingi imara, nyumba lazima iwe imara vile vile au iwe mzuri kwa sababu ya msingi ambao uliweka. Kwa hiyo uongozi wetu sisi sisemi kama sio imara, lakini kama wana shake. Umeona ya.
Mna shida eneo gani bana? Mimi naona mambo fresh tu.
Utendaji, unajua wewe ni mwandishi wa habari, sisi kazi yetu kuisupport Simba yetu. Simba inapokuwa ya moto kila mtu anajua aina ya usajili wanaofanya, wachezaji uwanjani wanapambanaje, umeona? Yaani Simba muda mwingine wachezaji unajua kabisa kama hamna kitu wanachotafuta.
Umeona? Sasa kama unakuwa na
Ndio wanavyocheza sasa hivi au?
yani unaona muda mwingine yani unajiuliza sasa hii ndio Simba yetu tuliyoizoea au Simba aina gani? Lakini nashukuru hivyo hivyo tunapambana. Sema ile mechi ya Morogoro ile tuliofungwa na Prison, kiukweli imetutoa relini sana ile. Sana.
Mmeumia sana pale.
Vibaya mno. Hata kwamba ile mechi haijatumiza basi sio somo la Simba. Ile mechi imetutoa sana relini. Kwa sababu goli la kwanza mistake ya golikipa, alikuwa na uwezekano ule mpira kuutoa. Umeona, lakini ikashindikana. Kwa hiyo ndio hivyo
Wanao nayo mpaka sasa hivi ya Prison kule.
inatuma. Kwa sababu ile gap la pointi 7 kwa Prison, yani kwa Yanga manake ni kubwa, mpinzani wako uweze kumwachia gap kubwa namna hiyo pointi 7. Kwa sababu si Prison tungeshinda manake gap lingekuwa pointi 4 vile vile. Umeona? Mnajua mechi ya Jumapili, manake mimi inshallah Jumapili nitakuwepo Taifa kuangalia mechi yao na Azam. Lolote linaweza katokea. Kwa sababu Azam sasa hivi nao kidogo wanakuja wa moto. Umeona? Kwa hiyo wanaweza ka draw off mechi yetu sisi tukawakanda. Tumeshika juu. Maana mechi yetu sasa tu
Wewe unawaombea hivyo kwamba wakafungwe na Azam.
sisi naomba wakafungwe na Azam au wa draw, lakini sana sana mimi naomba wafungwe. Adui muombe njaa.
Wa moto nao wale.
Nani wa moto?
Yanga wa moto, Azam wa moto.
Wa moto tunajua kwa sababu Yanga si unakuambia na mipango. Mimi kuna mtu kanipenyezea ashaniambia bwana Taifa tayari watu wa Yanga tangia jana wameenda, leo watu wa Yanga wameenda, Azam hata mtu mmoja alioenda hayupo.
Amekusimulia na wewe ukaamini.
Umeona?
Mazito haya.
Mimi sinajua.
Sawa, mnakutana na Al Ahly katika mchezo wa robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Umewapokeaje wapinzani wako?
Nahisi mwaka huu Mwenyezi Mungu anaweza akatupa yani bahati ikawa upande wetu.
Kwamba Ahly unawamudu.
Sijakwambia tunawamudu. Unajua mimi mtu wa mpira.
Safi.
Sisi tumepewa mlima mzito kuliko klabu yoyote Afrika.
Yanga wamepewa Mamelodi Sundowns nao.
Mamelodi nani?
Watu
Mamelodi kachukua ubingwa klabu bingwa mwaka 2016. Mpaka leo hajawahi kucheza finali ya klabu bingwa, anaishia nusu robo. National Ahly misimu minne ya karibuni kachukua mara tatu. Ya sasa hivi ndio bingwa mtetezi. Wewe unasemaje mlima wa nani wa Mamelodi mzito kuliko wa Simba? Yaani Simba ule mzigo aliokuwa nao ni mzito kuliko klabu yoyote Afrika. Au waandishi wa habari wanapapulisha tu, oh sijui Mamelodi mechi ngumu.
Vile ambavyo wanaonekana Mamelodi wakiwa wanacheza, si unaona wenyewe wanavyopambana vile.
Sasa Mamelodi si timu kubwa. Nimekuambia ndani ya misimu minne hii ya karibuni Mamelodi hana kombe ya klabu bingwa. Amechukua mara moja, National Ahly na zaidi ya mara 11, si 12, si 13. Wewe utafananishaje? Yaani hata hiyo mizani unapimaje?
Kwa hiyo unaona kama mtandao wako amepata mchekea.
Yaani mimi nakwambia ni kwa nani Mamelodi tunacheza na Simba. Mamelodi anacheza na Simba kweupe tu.
Mngetoboa mapema tu.
Tunawangoa. Kwa sababu historia ya kombe hawana. Sisi tunacheza na timu ambayo giant mwenye ile kombe, yani mwenye asili ya kombe, anajua kombe A to Z. Umeona? Mimi ningecheza na Mamelodi ningekuwa na fly.
Lakini na Ahly haufurahi.
Wale wagumu. Hamna klabu yote Afrika ambayo inapenda kukutana na National Ahly hatua kama hii. Umeona? Yeah.
Kila la heri na natakia mambo mema huko.
Mimi nashukuru ndugu yangu. Tuko pamoja.
Inshallah.
Inshallah.